Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ndio kila kitu. Tunamshukuru mechi tumemaliza salama. Kikubwa kipindi cha kwanza tulianza vizuri. Mechi ilikuwa nzuri, ili balance. Kuna kama hadi dakika 20 Simba walijaribu kuchukua mechi, kama si dakika 20, 10 na kitu. Kwa hiyo mechi kipindi cha kwanza ikawa 50-50, lakini kipindi cha pili tulivyoingia Simba wakaja juu, wakabadilisha kidogo jinsi ya kucheza, wakawa wanacheza sana mpira kwenda mbele na mpira mirefu kidogo itusumbua hadi wakapata goli. Lakini baada ya muda kidogo tukajaribu kuwaambia wachezaji wetu wafunguke kidogo, baadaye tukapata goli la kusawazisha kupitia upande wa kulia. Kwa kiujumla niseme mechi ilikuwa ambayo imebalance, iko katikati. Kwa nipende kuwapongeza wapinzani wetu, maana mpira umeshaisha, wamecheza vizuri. Nafikiri lengo lao lilikuwa kushinda, si lengo letu kushinda, lakini tunamshukuru Mungu tumepata hiyo pointi moja, si haba, kwa mapambano yanaendelea. That's it.
Timu yako imekuwa na on target 11 wakati Simba wana on target moja tu ambayo ya goli. Uzuri ilikuwa nini hasa kwenye rebound, kwamba mmekosa watu kama kukosekana mtu kama Tambwe ndio kumewaathiri?
Hapana, mimi nafikiri pressure ya game tu, kwa sababu tungekuwa na utulivu na wachezaji wetu nafikiri tungeweza kuconvert magoli kama mawili matatu hivi, ingekuwa ni rahisi, lakini ni sehemu ya mchezo kukosa nafasi. Kikubwa tunamshukuru Mungu tumetengeneza nafasi, timu yetu inaendelea kutengeneza nafasi. Ukuta mechi kama mnacheza mechi ya wapinzani wakubwa na mnapata nafasi nyingi, kwa kwetu sisi inatupa imani kama bado tunaendelea, itafika kipindi tutakuwa na uwezo wa kupata magoli mengi.
Yes, karibu.
Kocha, mimi na swali, mwaka sasa unamalizika, Yanga hawana matokeo mazuri dhidi ya Simba. Unafikiri Simba mwaka huu ulikuwa vizuri kuliko, unafikiri Simba ilikuwa vizuri kuliko Yanga?
Mechi za upinzani mimi kimsingi nishacheza mechi nyingi sana hizi. Kwa hiyo unajua mechi za ushindani hazinaga mechi dhaifu au hii ngumu. Hata ukiangalia maandalizi ya timu yanakuwa ni tofauti. Kwa hiyo sina jibu sahihi la kujibu hivyo, lakini itafika kipindi tutashinda.
Swali jingine kwake.
Kocha, kwa upande wako unafikiri nani anastahili kuwa nyota wa mchezo kwa siku ya leo?
Siwezi comment kwa sababu nilikuwa busy sana kwenye nani, kwa hiyo siwezi kuna nini. Nilikuwa naangalia vitu vingine vya kusaidia timu yangu. Si concentrate zaidi kuangalia nani mchezaji anaweza kawa man of the match. Ingawa ni wachezaji upande zote mbili, kuna wachezaji wawili watatu wote wamecheza vizuri. Kwa hiyo siwezi kumpa mtu nani yoyote.
Kocha, Okwi ndo alikuwa anatazama kwamba atakuwa ni hatari sana kwenye mechi ya leo kwa safu yako ya ulinzi.
Sauti.
Unafikiri wachezaji wako wa safu ya ulinzi wamejitahidi kukaba na pia kudhibiti safu ya ulinzi kali sana ya Simba?
Timu tunavyoandaa tuandae kwa sababu ya mchezaji mmoja. Timu naandaa kwa timu nzima, jinsi tunavyocheza na wapinzani wetu wanacheza vipi. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu, wachezaji wetu halisi wamejaribu kufuata maagizo ambayo tuliwapa, hadi wale wachezaji ambao wangekuwa na wanaweza kuleta matatizo kwetu hawajaleta sana matatizo. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa, lakini huwezi kutrain team kwa kumkaba mtu mmoja. Haiwezekani.
Kocha, baada ya mechi ya leo ya sare alama 16 16 na Simba mmelingana, unaizungumziaje mbio za ubingwa kwa msimu huu hasa kwa upande wako?
Msimu huu nafikiri sio kwa Simba na Yanga tu, ligi kidogo imebadilika. Kuna mabadiliko kwenye ligi na kwenye timu nyingi ambazo zinacheza. Kwa hiyo nafikiri ligi iko, ukiangalia hata pointi hazipishani sana. Kwa hiyo ni ligi ambayo ni ngumu. Kwa hiyo inatuhitaji sisi kujiandaa zaidi. Kila mchezo ambao tunaenda inatakiwa kujiandaa na kujitahidi kupata matokeo, ndio kikubwa ambacho tunakilenga. Ingawa malengo yetu sisi tumejiwekea mwisho wa msimu tuwe mabingwa, ndio lengo letu kubwa.
Yes, Amri.
Naam, mlifanya sabu ya Geoffrey Mwashiuya ambaye alikuwa anafanya vizuri uwanjani, mkafanya sabu ya Rafael Daudi ambaye alikuwa anafanya vizuri. Buswita, kwa nini hamkumfanyia mabadiliko ambayo alionekana kipindi cha pili kama kupaa kidogo, ama kwa sababu ya game plan yenu ilisababisha mwache ndani uwanjani?
Kuna mapungufu kama kwa Mwashuya tuliona kuna mapungufu fulani, ndio maana tukaamua kufanya marekebisho. Hata vile vile kwa Rafael tulihitaji mtu mwingine ambaye anaweza akaweza control Akaweza kukaa vizuri kwenye midfield ambaye hawezi kuyumba zaidi. Kwa hiyo ndio maana kuta ule mtiririko umekuwa hivyo. Lakini wale wote ni wachezaji wetu, kila mtu ana umuhimu kwa wakati wake na kwa nafasi yake.
Very tough, and every time when Yanga and Simba play, the game is always tough. And I am not surprised to see like the game was today. It's was the two best team of the country, and congratulations for Yanga. It's very, very good team.
How did you see your opponent in today's match?
I told you it's a very good team, the Yanga. I know Yanga. We were very, very concentrated to play against Yanga today. On the one moment we lose the concentration and we concede this goal.
You had a good result by scoring many goals in the previous match. What's happened today? Just only one goal.
One goal today is we cannot score every day for 4 or 5 goals. If we can score one goal and win the game, it's very important. But today we cannot score more. Maybe next game.
Carry on. Yes.
So coach, when your team was actually taking corner kicks, and when they lose the ball, they failed totally to make to defend.
Yeah.
And the Yanga, if they could have brave, they could have win this match. So what was the problem?
The problem was because sometimes we the discipline in the pitch, we lose the discipline in the pitch, and one moment the coach of Yanga saw that this is a problem, and every time to try to make this a counter, but sometimes we were there.
Yes.
Coach, can you agree to me that now you have a very weak defensive line?
Yes. Please.
Loud, please.
Can you agree to me that Simba now have a very weak defensive line? If you see, Aishi Manula was doing an extra job to save goal. But Simba scored a goal in 15 minutes, 14 minutes of the second half, but 1 minute later, Yanga equalized a goal. What's the problem in defense?
Okay. Oh, sometimes you can have those problem. The defense is not weak, but sometimes we lose the concentration and we can concede a goal. But we have a strong defense.
Yes.
Coach, was you under pressure in any way before the game?
Before the game, every game we have the pressure. Every game we play, the pressure is always there because we have one goal, we want to achieve this goal. And every game is, in football also is also so. And everything, even for him.
Maybe one more question.
Any compliments for Kichuya scoring in 3 consecutive league games against Yanga?
For me, it's not a problem. It's in the team, he can score every time.